Wangu utakuwa katika masuala yale yale ambayo mimi nimebobea, masuala ya mambo ya nje ya ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo ndio mchango wangu humu, lakini kwa kumsaidia rais, kama mlivyosikia kwamba ameniteua kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa East Africa. Lakini zaidi, mnajua mahusiano yetu na nchi za nje ni mapana, ni mapana sana, na wakati huu kuna chemchem sana ya kuweza kukuza hayo mahusiano. Kwa hiyo mimi nitakuwa naamini nitakuwa mshauri mkuu kwa Mheshimiwa Rais. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anajua mambo ya nje sana, pengine hata kunizidi, lakini pia amekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza na kukuza mahusiano mazuri na nchi za kanda yetu Afrika Mashariki, lakini pia na SADC, nchi zote za SADC. Na mtaona hata wakati wa kuapishwa, wakati wa msiba mzito tuliokuwepo, viongozi wengi sana waliokuja ni kutoka kanda ya SADC. Kwa hiyo mimi nitaanzia kwenye kanda, na mnavyojua mimi nilikuwa Maziwa Makuu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo pia ni kanda ambayo ina mambo mengi, migogoro, lakini ni sehemu ambayo tuna mahusiano mazuri.
Kwa kunijalia kupata fursa hii, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa kunipa heshima kubwa ya kuniteua kuwa mbunge na baadaye kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Well, mimi naamini kwa kutumia ujuzi wangu niliopata katika Wizara ya Mambo ya Nje ambayo nimehudumu kwa karibu miaka 21, nitasaidia sana nchi yangu katika masuala ya uhusiano wa kimataifa. Nashukuru sana.